Awali ya safari nimekuona kwa mara nyingine tena.
Kabisa, mambo vipi? Safi kabisa. Amina.
Hivi misimu mingapi umeweza kushiriki mbio hizi? Mbio watatu.
Huu wa tatu sasa.
Hujawahi ongeza hata siku moja kilomita 5. Kwa nini?
Naendelea kujifua mdogo mdogo, lakini niko fresh kabisa.
Au sio? Sawa sawa. Vipi mwaka huu una vipi kukimbia mbio hizi?
I say very excited, eh?
Na Mheshimiwa Doto.
Kwa kweli mimi nina furaha na nampongeza sana Mheshimiwa Spika.
Ndio.
Tangia jana tuko njiani tunasema we can't wait. Amekuwa mbunifu, amefanya kazi nzuri, lakini mkubwa kuliko yote anafanya tukio la kitaifa mkoani Mbeya.
Ndio. Ndio. Binafsi unadhani mbunge gani ni mvivu sana kwenye mbio?
Wengi simuoni Jessica Kishoa, nilikuwa naye naona anazidi kurudi nyuma huko.
Haonekani kabisa.
Haonekani kabisa, nimemfuta kwenye ramani.
Sanga naye simuonagi. Nilikuwa naongea na mamangu Suma akasema ni mratibu yeye yuko busy na mambo mengine.
Kwa kweli unaratibu, lakini ikifika muda wa mbio kila mtu anatakiwa akimbie.
Sawa sawa.
Mazoezi ni afya, mazoezi ni tunatengeneza urafiki, mazoezi tunatengeneza mashirikiano.
Ndio. Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.
Safi kabisa, ni dada yetu mama yetu Mheshimiwa Salome Makamba pia amekata upepo na anakata upepo vizuri kabisa kumaliza kilomita 5 kupitia Betika Mbeya Tulia Marathon 2025. Uko wapi wewe? Njoo ushuhudie mapinduzi ya mchezo wa riadha ndani ya Mbeya.
Kwema, mambo vipi?
Salama kabisa.
Salama kabisa mwamba.
Habari ya safari?
Ah, njema kabisa.
Mambo yanaendaje?
Eh bana, mimi nataka nichukue kombe safari hii.
Makamba hataki upite. Hataki upite.
Makamba ananibloku na mimi nimejipanga, nimejifua mazoezi mwezi mzima.
Sawa sawa.
Eh, mwamba.
Lakini vipi hii mbio ya Betika Mbeya Tulia Marathon ambayo inafanyika kila mwaka Mbeya, na huu ni msimu wa 9.
Ndio. Ndio.
Umekuwa mhudhuriaje?
Kwa kweli nimekuwa mhudhuriaji mara nyingi.
Mtwama wana hamasa. Ndio.
Kwanza hili jambo linaleta hamasa kubwa ya watu kujiandaa kiafya, lakini pia linatuunganisha pamoja kama Watanzania, na sisi kama viongozi tunapokuwa frontline kusapoti rally kama hizi inaleta tija kubwa sana kwa taifa.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kimsingi mimi nahamasisha watu tupunguze magonjwa ambayo yasiyoambukiza kwa kufanya mazoezi.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo Tulia, mimi nampa big up sana spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano.
Sawa. Tukumbushe kwa majina pia.
Mimi naitwa Alibariki Emmanuel Kingu, mbunge wa jimbo la Singida Magharibi.
Vipi Singida tunategemea kufuata vitu kama hivi? Vipi?
Poa kabisa.
Shwari.
Shwari.
Mara ngapi Mbeya?
Mara ya kwanza.
Mara kwanza. Vipi hali ya hewa?
Nzuri, nimeipenda sana. The weather is very nice.
Okay, na hii ni marathon ya ngapi kuweza kushiriki?
Ya kwanza nilikuwa nafanya marathon sana shuleni, lakini outside of school ni ya kwanza.
Ndio. Ndio. Nimekuona ukipandisha kamlima kale pale, ulikuwa umepotea njia.
Ndio.
Umekata upepo vizuri kabisa.
Asante.
Nikategemea unapiga 10 wewe leo. Vipi una mpango wa kuongeza kilomita mwakani tukikualika tena?
Yeah, kabisa.
Kilomita ngapi?
The most amount of kilometers.
42.
Yeah.
42.
Ndio.
Full marathon. Thank you. Abby Chams, by the way, tuko naye Mbeya for the first time, lakini pia hii ni mbio yake ambayo ameweza kuenjoy vizuri kabisa kupitia Betika Mbeya Tulia Marathon ambayo inaendelea hapa jijini Mbeya, na mipango mingine ni mizuri kama unavyoona, inakaa ya unyamwezi zaidi. Hivyo yani.